Saa hii nalika nguvu ya Mungu ishuke kuguse pale ulipo. Mami, unisikilize vizuri. Nataka nikusaidie. Nataka nikomboe kitovu cha mtoto wako. Umenielewa? Mume wako wapi?
Hayupo, kazini.
Yupo kazini.
Ndio.
Funga macho yako. Na wewe funga macho yako. Pandisha wimbo. Ombeni njoo. Simama hapo. Mzee, shikamoo, simama. Wakati niko naongea na hawa, Bwana ananionyesha malaika watatu au malaika watatu wameshuka mahakamani. Maana yake mahakama. Na hao malaika watatu wanasimama kuwa mahakimu na mawakili kwa ajili ya tatizo lako. Kwa sababu hapa ulipo watu wamekudhulumu hela.
Sawa. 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 Sawa kabisa.
Na wakati wamekudhulumu hela kwa sababu ulikuwa unafanya kazi ya ulinzi.
Sawa.
Na hii kazi ya ulinzi, bosi wako amedili na fundi wake, amekuja kwenye gari, ametoa kitu kinaitwa starter.
Sawa. Sawa. Sawa.
Baada ya kutoa hiyo starter, kwa sababu una miaka zaidi ya 20 unafanya kazi, miaka 24 unafanya kazi kwa muhindi, bali hajakupa hela.
Sawa. Sawa kabisa. Sawa.
Ndio maana naingia mjini leo. Wote waliokamata maisha yako ni lazima uachie maisha yako. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, leo tetea maisha yangu, tetea maisha yangu. Kilichoendelea kabla wewe umuombe Mungu sana, huyo huyo bosi wako alitaka kukuua.
Sawa. Sawa.
Kitu cha kwanza nilichoongea, amekupatia matatizo ya kutokusikiliza vizuri, uwepo wa macho hauoni vizuri, bali umemshtaki mara ya kwanza, umeshinda kesi, upewe takriban milioni 43.
Sawa. Sawa. Sawa.
Akakataa, akakata rufaa. Umemshtaki mara ya pili, umeshinda kesi, bali mara ya tatu wameleta mawakili kutoka Dar es Salaam, wamekuja wamevuruga kesi yako, bali wamesema hautapewa hata senti 100.
Sawa. Sawa.
Saa hii Bwana anashusha malaika, pesa zako by force by fire wanakulipa.
Sawa.
Wapende wasipende wanalipa hela.
Amina.
Yeye ametoka India na sisi tuko kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Atalipa hiyo hela, apende asipende, alipe asilipe, alipe asilipe. Wewe kumekucha. Jesus. Wewe umekuja na nani hapa? Simama juu. Umekuja na nani? Nani amekuja na huyu? Ni binti yako. Kumekucha. Kumekucha. Siku hizi wachawi ni watoto wadogo tu. Kumekucha. Haleluya. Kama uko hapa ukiamini imekuwa kwako. Hiki kitawauma leo. Wachawi kitawauma sana. Unisikilize mzee. Ninakupa siku 30. Siku ngapi? Kama muhindi hajakupa hela yako, anakufa.
Mungu akuzidishie.
Kwa sababu anataka kukunyanyasa, kwa sababu huna mtu wa kukutetea. Bali leo Mungu ameshusha malaika watatu. Wameenda sasa hivi niko naongea na wewe, wameanza kumbana.
Mungu akuzidishie baraka. Mungu akuzidishie baraka.
Wanaanza kumbana muhindi. Na jinsi wanavyombana, Bwana ametuma kamanda madaktari aponye pressure inayokusumbua.
Mungu akuzidishie.
Kilichokuleta hapa ni ili upone, na Mungu anakuponya kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Zuza bahanda lelebosha la bahaya.
Haleluya. Binti yangu, habari? Uko salama? Unaitwa nani? Violet. Ukilala unaota nini mwanangu? Nataka nikwambie, waliojikusanya kwa ajili yako leo wataondoka wenyewe. Hatutawapigia hodi, wataondoka. Ni mara ngapi mwanangu unaota hivyo? Mara nyingi. Pole. Jesus. Unaamini nikusaidie?
Ndio.
Funga macho. Aya, nyinyi mliokaa ndani yake, tokeni saa hii. Binti huyu atakufa tena kwa jina la Yesu Kristo. Aya, toka. Toka. Toka, nina kanseli roho ya mauti juu yake. Enyi wote mliomfuata binti huyo. Aya, toka. Toka haraka. Toka na mwachie haraka. Toka na mwachie kwa jina la Yesu. Hebu nipe huyo mtoto aliyeiba kitovu. Leta huyo mtoto haraka. Simama wakuletee. Mtoto wake yuko wapi? Leteni kitovu chake. Leteni mtoto hapa. Haleluya. Muda wangu umeniishia. Ola, nimeshavuka muda. Nimeshakula tayari dakika 36 nzima. Koti hili nililolivaa mwilini kwangu, nimepokea upako. Unajua mimi naona nini kwako? Unajua mimi naona nini kwako kabla sijamfungua mtoto wako? Ninaona vichomi na kifua. Saa hii ili koti linakuponya. Sogea. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, ninaamuru upako huu uanze kufanya kazi dakika hii. 1, 2, 3. Zuza bahamba na nirosha na bahaya. Kifua kikapate uzima, vichomi vyote vikanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Michelle, njoo, kimbia. Njoo hapa. Nipeni kiti. Leta kiti kimoja, leta kiti. Kimbia. Michelle, njoo, njoo. Jesus. Aka. Haleluya. Mtoto ameibiwa kitovu, si ndio? Haleluya. Kile kitovu leo tunakiita. Wangapi wako tayari kile kitovu kirudi? Hawatamtendea mtoto baya lo. Mtoto anapona leo. Mama, nenda na ule mtoto pale, peke ule mtoto. Umpe ule mtoto ambebe. Muone kitakachotokea. Jesus. Wow. Angalia Kinachotokea. Uone kinachotokea saa hii. Haya, cheki. Cheki kinachotokea. Cheki kinachotokea. Sasa ukija huku wangapi wataona? Tulia hapo hapo utaona kwenye kingamuzi kesho. Haleluya. Unisikilize nikwambie. Nataka nimalize. Mtoto leo nakubariki kwa jina la Yesu. Kwa maji haya ninakuosha, ninakomboa kitovu chako kwa jina la Yesu. Mungu ninayemtumikia akulinde. Nyanyua mtoto wako. Baada ya ibada umuone mtumishi wa Mungu ndani ya ofisi. Aya, simama, panda madhabahuni kuliko mama. Kamkumbatie mama. Baada ya ibada hapa unifuate. Hebu kagua kwanza vile ulikuwa unasikia vinauma. Patie, beba mtoto mama. Beba mtoto. Aya, kagua vichomi vyako vilivyokuwa vinakuuma, tafuta. Jesus. Jesus. Leo nakomboa nyayo zangu. Nakomboa nyayo zangu. Sema fire mara tatu. Nani? Moja huku, moja huku. Naanzia kule mwisho. Nyi wote mko hapa. Kweli kwenye mikono juu. Weka mikono, anza kuomba. Anza kuomba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru kibali na nguvu zako zianze kwenda kutembea, yaanze kwenda kutembea ndani yake kuanzia saa hii. Haya, nyinyi mliochukua biashara leo, binti huyu achomoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shika kule. Jesus. Jesus. Saidia, saidia hao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto katika mafuta haya. Mungu ninayemtumikia, hakuna mizimu wala majini itakayosalia. Power. Tembea, tembea, tembea. Jesus. Jesus. Subiri wewe, subiri, inateleza isikuangushe. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kibali na nguvu ya Mungu yaanze kwenda kutembea kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yaanze kutoka. Magonjwa yote yaanze kutoka. Anza kuombea. Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kibali na nguvu ya Mungu. Aya. Naomba watu wengine msaidie, msaidie huko. Jesus. Mwache huyu wenjo huko, toa viatu. Mungu akuponye na Mungu akutendee. Mungu akuponye na Mungu akutendee. Mungu akutendee. Mungu akuponye saa hii kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aya. Saa hii. Chomoa. Chomoa. Chomoa haraka. Peleka huko, peleka. Saidia huko, msaidie huko jamani. Kwa jina la Yesu. Baba shika hapa, shika. Kwa jina la Yesu. Aya. Kwa jina la Yesu. Iwe moto mara saba. Iwe moto mara saba. Iwe moto mara saba. Aya. Kila mlichoweka. Kwa jina la Yesu. Na nguvu ya Mungu. Naweza kwenda kutembea. Saidieni huyo pia. Jesus. Jesus, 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 Jesus.
Jina la Yesu. Haya. Hii nyinyi mlikaa kwenye mitunga, mafuta haya ni moto kwa jina la Yesu. Haya. Haya. Kuanzia sasa.
Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Wewe umefanya nini hapa? Out! Moto mara saba, huna mamlaka wala kibali. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. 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 Mapepo na majini. Out! Pokea kufunguliwa. Hey! Toka usimrudie. Mapepo na majini hamna mamlaka tena. Nira zinavunjika. Pokea kufunguliwa. Endelea